Bana, jana ilikuwa ni mechi ya ufunguzi ya CHAN 2024 ambapo walicheza Tanzania pamoja na Burkina Faso, ambapo kwa upande wa Tanzania yeye ndo alikuwa mwenyeji na alifanikiwa kuondoka na pointi 3 na magoli mawili, ambapo goli la kwanza alifunga ni Abdul Selemani Sopu, lakini goli la pili alifunga Mohamed Hussein baada ya mara ya kwanza kuambiwa kwamba ilikuwa ni offside, lakini VAR akaamua pale ambapo unaona umuhimu wa VAR sasa kwa upande wa Tanzania. Sawa, sasa ukiachana na upande wa michezo bwana, jana baada ya game kulikuwa na Singeli Chan Festival. Yani baada ya game pale watu wametoka kuangalia mpira kati ya Tanzania na Burkina Faso, basi wakajiunga na kuangalia show na wasanii wengi walikuwepo. Kati ya wasanii hao walikuwa ni The Voice, Mario na wengine wengi sana. Na moja kati ya special appearance ambayo ilikuwepo kwenye ile show alikuwa ni Chid Benz. Unajua Chid Benz hakuonekana kwenye game kwa muda mrefu sana, na watu wengi walikuwa wanasema kwamba Chid Benz yuko sober, na unajua Chid Benz alikuwa anasumbuliwa na madawa ya kulevya. Kuna kipindi alikonda sana. Sasa muonekano mpya wa Chid Benz umezua gumzo kwenye mitandao na umeshtua mashabiki wengi sana. Binafsi kama mimi nilivyo, kwa mara ya kwanza namuona Chid Benz na mwili wake mpya, nilidhania sio yeye. Kuna mwanangu mmoja hivi nilikuwa nasoma naye class, alikuwa bonge sana mpaka akawa anamuita bonge. So nilijua Chid Benz si yule watu ambaye walikuwa wanamtarajia. Sasa watu wengi wamemdhania kwamba huyu alikuwa ni Chid Benz baada ya ile sauti yake kuimba. Unajua huu muonekano mpya umezua gumzo sana kwenye mitandao. Watu wengi wengine wanatoa shiti, wengine wanaongea maneno ya ajabu kwamba sijui atakuwa anaumwa. Sasa nikupitisha tu kwenye comments za baadhi ya mashabiki ambao wame comment kwenye ile post ambayo Chid Benz akiwa na perform. Kwanza hebu tazama hiyo video ambayo Chid Benz akiwa na perform na mwili wake mpya hapo. Alafu nikusomee comments za watu ambao wameona na wameshangazwa na mwili huo wa Chid Benz. Huyu hapa anasema hiko sio kitambi, ni tumbo la ugonjwa hilo. Huyu mwingine akisema akinenepa tabu, akikonda tabu, waja. Kuna emoji za kuinua mikono juu. Huyu mwingine anasema sema sasa Chidi kanenepa zaidi ya huu unene sio atakuja kupata pressure bure. Sawa. Huyo mwingine anasema walai Chid Benz ni ushuhuda tosha, Mwenyezi Mungu yupo na anatenda. Don't give up, we love you Chid Benz. Huyu mwingine anasema nilijua ni Tin White. Huyu mwingine anasema huyo sio chuma tena, huyo ni bakuli la maharage. So hizo ni baadhi tu ya comments ambazo mashabiki wamesema baada ya muonekano mpya wa Chid Benz kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini huyu mwingine anasema mimi sielewi haya maisha. Maisha yanataka nini? Juzi alikuwa mwembamba, watu wakasema ameshapotea kwa madawa. Leo amekuwa mnene, watu wanasema madawa. Leo amekuwa mnene, watu wanasema tena. Sasa sijui walimwengu wanataka nini hasa. Sasa watu wengi unajua hawaeleweki. Watanzania hawaeleweki, unajua. So mtu akinenepa sana inakuwa shida. Akikonda anasema amekonda. Unajua kuna muonekano ambao alikuwa nao Chid Benz. Watu wengi wakawa wanasema kwamba Chid Benz bwana amekonda sana, bwana amekonda sana. Sasa hivi amenenepa, watu tena wanasema kwamba Chid Benz bwana amenenepa sana. Sasa watu hawajui wanataka nini na hawaelewi kwamba Chid Benz anataka awe kwenye muonekano gani kwa sasa. Je, nini maoni yako juu ya muonekano mpya wa Chid Benz baada ya kuonekana jana kwenye show ya Singeli Chan Festival? Drop comment yako hapo chini, je, uniambie amependeza au arudi kwenye muonekano wake ule wa zamani kama alivyokuwa mwanzo, alivyokuwa mwembamba kwenye madawa ya kulevya. Lakini sasa hivi Chid Benz amepona, ametoka sober, so yuko fit. Je, muonekano wake kwako unauonaje? Drop comment yako hapo chini alafu mimi nitapita nao. Big shout kwa wanangu wote ambao wanaendelea kutusupport kwa kusubscribe Line Plus Media, lakini pia big shout kwa watu wote ambao wanaendelea kutufollow kupitia mtandao wetu wa kijamii ambapo tunatumia Line Plus Media. Mimi sana zaidi nikutakie siku njema. Bye bye.